Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwa hakika kama nilivyokuwa nimekaa hapa niligeuka ili nisikilize, nipokee. Na haswa nikiona kila nimwangaliaye ndiye katika mashehe zangu wote ambao wako hapa mbele yangu, na sahibul makan ni katika mashehe zangu ambao nimepiga goti mbele yake, sio mashehe wa majaza. Hakikatan amenisomesha, amenihifadhisha, amenichapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambariki, amzidi kumpa umri. Kwa hivyo sikuwa na fikra kwamba nitasimama mbele ya mashehe zangu, lakini huwa wao wapenda waangalie, je, ulizipata kweli ama kwenye mitihani ulikopia ndo ukapita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie wenye ilmu yenye manufaa, wenye ilmu yenye ikhlas, wenye ilmu yenye tawadhu za kikweli. Mwenyezi Mungu atujalie nuru ya ilmu na nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kikao kitukufu kama hiki tulipokuwa tusoma sisi na Mtume na Mtume na sisi mpaka peponi insha Allah Taala, nilikumbuka mmoja katika wenye kumsifu wakubwa, Sheikh Isa Al-Halabi. Huyu alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mashairi mengi sana na kwa kasida nyingi sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonesha bishara yake hapa hapa duniani kabla ya akhera, ya kumtimizia ya kuwa wewe wampenda Mtume, wamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na Mtume atakuwa na wewe. Kama vile sisi tulivyokuwa na dhana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa madamu tumsifu yeye, madamu tumtukuza yeye, madamu liloleta hapa ni mahaba yake, basi tumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tuwe na yeye mpaka kesho siku ya Kiyama. Huyu Sheikh Isa katika kasida yake maarufu ambayo tunaisoma sana ni ile Jasadun Tamakkana Hubbu Ahmad Fihi, na ana kasida yake nyingine akituhusia akisema ya kuwa idha ma rumta fadla Allahi akhlis lidhati almustafa haan wa baa. Ukiwa wataka fadhila za Mwenyezi Mungu, ukiwa wataka rehma za Mwenyezi Mungu, vipoa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fanya ya dhati yale mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa na hubbun ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhlis lidhati almustafa haan wa baa, kuwa na mapenzi ya dhati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akwambia ya kuwa ukifanya hivyo utakuwa hujaanza wewe kunufaika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alianza baba yako Adam. Akasema talaqa Adamu alkalimati lamma ila Allah istaghatha bihi wa baa. Adam mwenyewe alitawasal na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adam mwenyewe alifanya istighatha kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo akapata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na kwa ufupi tu, wengine labda waweza kusema ile kalimati si iko kwenye Qur'ani, rabbana dhalamna anfusana. Ile ni qala, yeye na Hawa walisema rabbana dhalamna anfusana, kisha fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Kuna na yale aliopewa yeye Adam peke yake, hakusema yeye na mke wake. Nayo ni gani? Ni ile alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipomuuliza umemjuaje Muhammad na sijamuumba? Akamwambia uliponiumba nikapeleka macho yangu nikaona katika nguzo za arshi yako kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nikajua ya kuwa hautoambatanisha jina lako isipokuwa na jina la mtukufu zaidi. Ndo talaka Adamu alkalimat, akasamehewa bilwaladil azka qabilna alwalida, akakubaliwa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema haikuishia kwa Adam, wa kullu muqarrabin lillahi haqqan aqarra bifadlihi jahran wa baa. Kila ambaye yuko karibu na Mwenyezi Mungu, kila ambaye anayemjua Mwenyezi Mungu basi yumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anayejua utukufu wa Mwenyezi Mungu ndio yujua utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatukuza kama alivyomtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajapeana daraja kwa mwingine yoyote kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha sema sasa, na wewe jikurubishe na yeye uyapate hayo ambayo utayapata. Fakam amma ilahu bihi nawalan wa kam sarafa ilahu bihi wabaa. Mara ngapi Mwenyezi Mungu amepeana vipoa vyake, amepeana zawadi zake, amepeana daraja zake kwa watu ambao kwamba walijikurubisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe ukimtaka Mwenyezi Mungu tawassal kwa nani?
Na mara ngapi Mwenyezi Mungu ameondosha balaa, ameondosha maradhi, ameondosha kila aina ya shida kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote ambaye atakaa mbali na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa ni kinyume, hatopata rehema ya Mwenyezi Mungu, bali balaa itamshukia yeye. Na ndio pale ulama wakasema, kullu man lam yu'azzim al-mu'azzam ubtuliya bita'zimi ghairi al-mu'azzam. Kila ambaye hatotukuza ambacho kimetukuzwa na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atampa mtihani na fitna ya kutukuza ambavyo havijatukuzwa. Leo angalia walioshika bendera ya kupinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kutukuzwa, angalia waliowatukuza waimbaji. Nchi ya mawahabi kubwa Saudia leo ndo wanaweka madisko makubwa. Leo wameweka mpaka mfano wa Al-Kaaba yatufiwa na waimbaji wa kike wakiwa uchi. Kullu man lam yu'azzim al-mu'azzam ubtuliya bita'zimi ghairi al-mu'azzam. Ukiwa wewe hutompenda anastahiki kupendwa, basi utapenda vingine visofaa. Hutomsifu anastahiki sifa, utasifu vingine ambavyo ni duni, havina maana. Usipomtukuza Mtume Muhammad ambaye ametukuzwa na Mwenyezi Mungu, basi utaenda kutukuza ambavyo havina maana. Ndio ikawa vikao kama hivi, hao waliovipiga vita ni kwa sababu imebainika sahihi ya kuwa ajenda zao ni moja na ajenda za Mazayuni, Mayahudi. Kivipi? Ni kuonyesha ya kuwa hivi vikao vinajenga taadhimu ya Mtume kwenye nyoyo za Waislamu. Hivi vikao vinawapatia Waislamu umoja na mahaba. Hivi vikao vinabaikisha dini kwenye jamii za Waislamu. Kwa hivyo hapa ndio msingi wa kuvunja ili tuvunje dini. Hapa ndio msingi wa kuvunja ili tuvunje ile taadhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale unaposikia Mtume ni kama wewe tu, hana tofauti yoyote. Yale si mambo yamekuja tu, ile ni kuwa ataka avunjwe Mtume ndio ivunjike dini, kwa sababu imeonekana. Angalia sahihi, imefanywa mfano wa Al-Kaaba, tumeudhika kweli, kumesemwa, lakini alipochora Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa vipi zaidi? Kwa hivyo wakaona hapa kumbe ndo kwenyewe hapa. Sasa tufanye nini? Kuondoshwe namna ya kuadhimishwa Mtume kwa kila namna, mpaka watoe mafatwa ya kuwa ukienda Maka si lazima uende kwa mzuru. Kwani nini? Hakuna fadhila yoyote, hadithi ni dhaifu, kila aina ya maneno. Lakini ni pale ilipokuja ya kuwa wao waliwacha kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kuingia huko mahali ambapo kwamba wanasaidia katika kutumikia ajenda ya ilhad, ya atheism, watu kukana dini, watu kumkana Mwenyezi Mungu. Kuna wanaojua na wanaolipwa, na kuna wasiojua na watumikia ajenda kama hizo. Na katika ajenda yao kubwa wanasema ni isqatu rumuzi diniya, zile wale viongozi wale wanaoheshimiwa katika kila dini, si Uislamu peke yake, lakini zaidi ni Uislamu kwa sababu ndio una nguvu katika dini zote, ndio yenye kusambaa zaidi. Kila wale viongozi wenye heshima, wenye utukufu, tuwavunje heshima zao, tuwawe hawana maana, mwisho itakuwa ile dini imetoka kwenye nyoyo za watu. Ndio utasikia Mtume ni hivi, maswahaba ni vile, Ahlul Bait ni hivi. Yani utaona mtu hana kubwa yeye zaidi ya kuthibitisha ya kuwa wazazi wa Mtume ni motoni, kisha baada yake aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hana zaidi isipokuwa kuthibitisha vitu vya kitarehe viliotokea, alipigana sahaba fulani na fulani, kwa hivyo Muawiya hana maana. Saidina Muawiya, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar radhiallahu anhum hawana, wana hili na lile na lile. Isqatu rumuzi dinia. Wapende maswahaba peke yake, usiwapende Ahlul Baiti, utakuwa katika rawafidh wewe, utakuwa katika mashia, yani wakutolee kwenye ile dini mmoja baada ya mwingine katika viongozi wake, itoke taadhimu yake mpaka mwisho waje katika kuangusha heshima za mashekhe mpaka wa kawaida. Shekhe kuanzia wanzi wa zamani, Bukhari alikuwa hivi na vile, Imam Abu Hanifa alikuwa vile, Imam Shafi, mpaka mwisho tunaoishi nao sasa, na fulani naye ni hivi na fulani, yani mwisho ujikute umebaki ni dini, lakini huna aliyekuwa kiongozi kwenye ile dini nani, huna ambaye wamuheshimu katika ile dini yako. Mwisho bimaana dini yako yote wameitoa kwa sababu ya kuwapiga vita wale rumuz, wale ambao ni viongozi katika ile dini, katika Uislamu. Kwa hivyo maashara muslimin, hivi vikao ni vitukufu sana, Na hivi vikao vina malengo makubwa sana ambayo sisi labda tuwaona ni kawaida kuhudhuria, lakini vajenga jambo ambalo kwamba litakunufaisha dunia yako na akhira yako, nayo ni kukujenga mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tuwasikitikie zaidi kuliko hata kuwachukia watu ambao kwamba wavipinga hivi vikao na hawajui maafa makubwa wanayoyafanya kwenye Uislamu kwa kupinga hivi vikao. Hupingi kikundi fulani ama madhehebu fulani kwa ajili ya kupinga hivi vikao, la, waleta maafa kwenye dini. Leo mtu aone kama madhambi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aone ni madhambi kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko wapi dini tena sasa baada ya hapo? Sisi tutaendelea, sisi na Mtume na Mtume na sisi mpaka peponi. Na Mwenyezi Mungu asema ana inda dhanni abdi bi, Mwenyezi Mungu atatupatia kulingana na tulivyodhania. Tumswalia, tumekaa tumsifu, kutarajia kwa tutapata shafaa yake siku ya Kiyama. Nikimalizia pale nilipoanza, Sheikh Isa Al-Halabi ni katika iliyotokea makaburi yao yakafukuliwa, na siku hizi radi hazichelewi, lakini waate tu. Katika makaburi ambayo kwamba alifanya nini? Yalifukulika kule Suria, ikapatikana ya kuwa mwili wake haukuoza, na yeye ndo alosema nini? Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fihi. Na faida nyingine kasomeni wenyewe kisa kwenye vitabu iliyoandikwa. Nikisema hapa itakuwa sasa wamezidi, tubaki hapa hapa tusizidi. Lakini na sisi kama tulivyosema, sisi na Mtume na Mtume na sisi, Mwenyezi Mungu atatutimizia kama alivyomtimizia Sheikh Isa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.